Mbwekse, mbwekse, mbwekse.
With a week to go before residents of Mbeere North cast their votes to elect their new member of parliament, UDA's Deputy Party Leader Kithure Kindiki and the DCP Party Leader Rigathi Gachagua traversed the Mount Kenya East constituency in a marathon vote-hunting mission.
Wacha nione wala anasema wa Muthende, wa Muthende, wa Muthende.
Deputy President Kindiki campaigned for the UDA candidate Leonard wa Muthende in Kanyuambora, where he criticized his predecessor Gachagua for resorting to abuses instead of enumerating his development track record during his stint as deputy president.
Na hiyo fujo ndio imekutoa kwa kiti. Uende ukiendanga na uachane na mimi. Mimi sio rika yako. Mimi sio rika yako. Mimi nimekuwa senator, nimekuwa majority leader, nimekuwa waziri, nimekuwa deputy speaker, sasa ni deputy president. Wewe ni nani?
Responding to DP Kindiki, DCP party leader Rigathi Gachagua, while campaigning for DP candidate Newton Karish at Kavangero and Siangera, told his successor that Mbeere residents have already made up their mind over their preferred candidate.
Iko haja gani kumwaga milioni 500 Mbeere pahali hakuna stima, hakuna maji, hakuna barabara? Hii pesa kama mngekuwa waungwana, mngeletea watu ya Mbeere maendeleo, wakumbuke nyinyi, si ndio?
Harambee tuvangite tukakaga irathi na.
UDA candidate Leonard wa Muthende and Newton Karish of Democratic Party will face off during next week's parliamentary by-election that will pick Geoffrey Ruku's successor following his nomination to cabinet.
Kanyuambora fire. Ni fire, si fire. Ni huyo ndugu yangu asikuje kunitusi hapa. Hapa ni nyumbani. Aombe tu kura ya Karish. Pole pole tu abembeleze watu mambo ya Karish. Awachane na mimi. I'm not his age mate. Yeye ndiye one term.
Wewe Karida umesumbua watu ya Mbeere. Tangu uchaguliwe governor hakuna kazi umefanya hapa Mbeere. Unachukia watu ya Mbeere. Ati kazi yako kwanza hapa Mbeere tangu uchaguliwe governor ni kuleta Muthende ati akuwe MP. Hiyo ndio kazi ya kwanza. Kuna kazi nyingine Karida amefanya hapa?
Seth Olale, Citizen TV.